Mimi ni chanda na wewe ni pete yangu, nikawa nakupenda kukuona umwenzangu.
We,
Kumbe nimefuga donda lilowashinda wenzangu, nikawa watenda hata kwa wadogo zangu.
wacha.
Ama kweli ulezi wako aliyekuza hasa ndio mimi.
Kala.
Tena mnisikize vizuri, ili ameniuliza mwandishi hapa, mwanangu huyu binti Ali, na mimi ndio mzee Ali mwenyewe.
Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mtwara Online TV. Karibu sana kwenye Nanyenje Manga Nanyenje Pwani. Upo na mimi mwana wa Nanyenje Manga Amina Ali. Na leo kwenye Nanyenje Manga tumepata bahati ya kuwa na mwimbaji nguli kabisa Mzee Ally Star. Tupo naye hapa aweze kutuambia anaelewa nini kuhusu Nanyenje Manga na burudani zote kiujumla. Karibuni sana na hii ni Mtwara Online TV. Karibu sana Mzee Ally Star.
Shukran, shukran.
Wewe ni mwimbaji nguli kabisa tangu enzi hizo na mpaka leo, na vijana wengi sana wanakufahamu. Sasa leo tumekukaribisha kwenye Nanyenje Manga.
Sawa
Kwa uelewa wako wewe, labda ukisikia mtu anasema Nanyenje Manga unaelewa nini? Maana ni mandhari ya vitu vya pwani.
sawa. Kutokana na umri nilionao, kuna vijana wengi wameibuka hivi sasa katika miaka karibuni. Unapomtaja Ally Star wengi hawanikumbuki kwa kizazi cha sasa, lakini wale wazee wenzangu, masharobabu wenzangu wale,
Eh. Mashallah.
nilidhani mimi chanda na wewe ni pete yangu, nikawa nakupenda kukuona umwenzangu.
Eh.
Kumbe nimefuga donda lilowashinda wenzangu, nikawa watenda hata kwa wadogo zangu.
Wacha.
Ama kweli ulezi wako aliyekuza hasa ndio mimi Sharo Babu.
Kala. Mshaweza kukumbuka jamani.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Neno na nyenje manga.
Mm.
Kwa wale wanaotoka pande za Dar es Salaam, bara, kusini, nyanda za juu, inawezekana hili neno likageni, lakini neno la asili ya wenyeji wa mkoa wa Mtwara, kanda ya kusini. Na nyenje manga kwa wasioelewa, mimi ninavyojua mimi ni kama vile sisi waimba taarabu tulikuwa tuna ustaarabu ule wa pwani, mambo ya pwani. Kwa hiyo huku wametamka kwa lafidhi zao za kilugha. Kwa hiyo ninavyojua mimi ni mambo ya pwani, mambo ya ustaarabu, mambo yetu ya ki nyumbani nyumbani, uasili, kitu kama hivi, kama sikosei.
Okay. Na ni kwa muda gani upo kwenye hii tasnia ya muziki?
I say mimi na Bi Kidude tumecheza mchezo mmoja.
Wiki Dude.
Unajua zina comedy kidogo zinakuwepo, watu wanafurahi, tunachangamsha kipindi. Ni kweli mimi nimezaliwa mwaka 1957 mkoa wa Morogoro. Muziki nimeanza mwaka 77 jijini Dodoma katika bendi ya Dodoma Stars Musical Club, fani hii tasnia hii ya taarabu. Lakini mwaka 83 nilichukuliwa na mzee King Kiki,
Ah, yule mzee wa kitambaa cheupe.
mzee wa kitambaa cheupe. Alikuwa anampiga kinanda kwenye bendi yake, akanitoa Dodoma nikaja kupiga muziki wa dansi pale jijini Dar es Salaam. Nyimbo nilizoshiriki Kitoto Kinatambaa, Lamanda, Dodoma Kapitali na kadhalika. Mwaka mmoja baadaye nikawa muasisi wa idara ya taarab katika kikundi cha Muungano Cultural Troupe pale pale jijini Dar es Salaam. Kikundi hicho kilikuwa kinaongozwa na Norbert Chenga, mwenyeji wa huku kusini.
Aha. Unajua watu wengi wameshazoea kwamba taarabu, waimbaji wengi wanakuwa ni wale watu wenye asili ya pwani.
Ndio.
Sasa Morogoro hapo.
Na ni wengi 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 sana mimi wananiita kwetu Mombasa, wengine wana mimi mtu wa Tanga, wengine hapana.
Eh,
Mziki, hata Dr. Lemi alisema mziki asili yake wapi? Sasa huu ni watu wa huku pwani waliukuza, waliutangaza. Na ukiangalia tu mambo yote ambayo yametawala mpaka bara, tabia nini, asili sasa chimbuko linatoka pwani. Kwa hiyo pwani ilituambukiza watu wa Morogoro mpaka kwenda Dodoma mpaka Burundi. Tuliambukizwa na watu wa pwani.
kuna kionjo hapo nimekisikia ulikuwa unatuimbia wakati tunaanza kipindi.
Ndio.
Nilishawahi kusikia hii nyimbo na inazungumzia kama mwanamke ambaye alishindikana kwa mumewe.
Ndio.
Sasa hapo watu wangependa kufahamu hii nyimbo ni kwamba inagusa maisha yako halisia au ni kisa ambacho cha kweli kilishatokea kwa mtu fulani,
Mimi bwana, kwa kawaida tabia ya kumwimba mtu sina. Ingawa wengi wananishawishi, wana mambo yao, wana visa vyao, mtu analetea kisa bwana tengeneza, hapana. Mimi nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo ambazo zinagusa jamii.
ya yale mambo ambayo yapo.
Lakini katika kizazi chetu sisi Niligundua kitu kimoja, watu wengi sana kwenda kuimba naye mpenzi wangu, na hasa wanawake, nimekupora. Je, sisi wanaume hatudhulumiwi? Sisi wanaume hatughilibiwi?
Nazo wanaharibiwa, wananyanyaswa.
Hatunyanyaswi? Kwa hiyo mimi nilichukua haki ya mwanaume iko wapi, nikatengeneza mwimbo huu.
Yaani kama analalamika kwamba alidhani ni mwanamke ambaye ametulia, lakini mwisho wa siku.
Nilidhani kumbe ni hivyo. Kwa hiyo nilikwenda upande wa pili zaidi. Napenda sana nikisikia watu wanaongelea jambo hili, mimi nakwenda upande wa pili. Je, upande huu kuna kuwaje? Ndio niko hivi.
Lakini ni moja ya wageni pia ambao tumeweza kuwashuhudia ameweza kufika mkoa wa Mtwara kwa ajili ya ziara ya Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio, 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 ndio.
Samia Suluhu Hassan. Lakini sasa watu wangependa kufahamu ni burudani vipi ambazo wataweza kuzipata pale Nangwanda.
Kama kawaida nilivyojitambulisha, bahati mbaya sijawaambia niko bendi gani.
Ndio.
Mimi niko bendi ya Tanzania One Theatre Toti Jogoo la Afrika, Toti Plus, idara ya taarabu. Kwa hiyo bendi ya Toti inafahamika kitaifa na kimataifa. Leo kuanzia jana tuko hapa mkoani Mtwara kwa ajili ya ziara ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo bendi ya Toti, nikisema Toti hakuna asiyejua, labda nitakuwa naongeza ongeza chumvi tu, lakini hakuna mtu asiyejua katika nchi hii Toti ni nini na inafanya nini. Kwa hiyo tumekuja timu nzima, Malkia wa Mipasho Bi Khadija Kopa yuko ndani ya nyumba, alistaa kama mnavyoniona hapa, Shao Bab Nong, napendeza
Sasa kwa kuwapa ushauri Mzee Ally Star, unawaambia nini vijana wa kileo ambao wapo kwenye hii tasnia ya muziki, nyimbo zako, yaani ni kwamba nyimbo ambazo uliimba muda mrefu, lakini mpaka leo mtu akisikiliza kuna kitu fulani anakipata, unawashauri nini vijana wanaochipukia kwenye hii tasnia?
Umeongea jambo moja zuri sana tena, mdau msikilizaji wa Mtwara Online, nisikilize hii, hususan wasanii na wahusia, mimi babu yenu sasa na staff, hii miziki tunawachia vijana, lakini kumbukeni na sisi tuliachiwa, tumeienzi miziki hadi leo. Leo hii mimi nimeimba hii nyimbo, nimefungulia kipindi, nimeitunga mwaka 1999, miaka 30 na ngapi, umeona?
Muda mrefu sana. Hata mimi nilikuwa sijazaliwa huo wakati.
Kwa hiyo nyimbo hiyo leo nikiimba kwenye ukumbi, yani watu wakikaa kwenye nani, mimi na staff nainua watu, nyimbo imedumu.
Watu wanainuka.
Kwa nini kizazi cha sasa mnatengeneza nyimbo Big G
Yaani ukitafuna ule utamu ukiisha basi.
ikipigwa hata wiki moja ndefu imeshapotea? Kwa nini? Sisi tulipambana na vigezo vingi, tulidhalilika kwa waliotutangulia, walituona tunaleta, tunasema mziki wa modern, wakasema tunapiga dansi, lakini tulikomaa, mziki huu ukatuingiza kwenye masoko. Mziki tuliokuta sisi walikuwa jamani, wanapiga kwenye magunia kule mitaani. Samahani kidogo na kifua nisame kidogo wadau, niwe radhi. Walikuwa wanapiga magunia barabarani. Leo kuna harusi hapa nyumba ile, wanafunga magunia, hakuna kiingilio, wanaalikwa watu, inapigwa taarabu. Tumetoka huko sisi, tumeikuta huko, lakini tukakomaa, tukasema kwa nini iwe hivi? Na wakati hii ni kazi kama kazi nyingine, tukaingiza kwenye masoko, kwenye biashara, kwenye ajira. Mpaka sasa hivi mimi naimba taarabu, nimeajiriwa na miaka 30 na kitu sasa. Lakini sasa huu muziki wa sasa vijana sioni wanakwenda hapo, wanapiga kwenye open bar.
Na kwa nini jambo lingine Mzee Ally Star, ninyi mlikuwa mnazingatia sana tafsida tofauti na sisi vijana wa kileo, nyimbo nyingi unakuta hazina ile tafsida.
Naam, ndio ndio. Tena mnisikize vizuri, ili ameniuliza mwandishi hapa, mwanangu binti Ali, na mimi ndio mzee Ali mwenyewe. Unajua zamani kuna neno lilishika katika fani zetu hizi, tasnia ya music kwa jumla, kwamba msanii kioo cha jamii. Ili neno wasanii jifundisheni sana. Zamani msanii kioo cha jamii, sasa hivi jamii ndio kioo cha msanii. Which way to go? Unatakiwa wewe msanii kioo cha jamii, jamii kusome wewe, tengeneza vitu. Sasa hivi unamsikia mtu anapita mtaani, msanii anatafuta maneno mtaani, wakati sisi, mimi nimeimba Zumbukuku, halikuwa neno la mtaani, sawa, lakini niliimba Zumbukuku ikashika mpaka kwenye magari, mapikipiki, wanaandika kwenye kanga, wapi. Nimebuni, nimefikiria kitu ambacho mdau anahitaji kupata chakula, tupike vyakula, tufikirie, tuzame wasanii, tusio watu kama vile mamluki.
Maana sanaa sasa hivi imevamiwa na mamluki.
Mimi nadhani wameweza kusikia. Mzee Ally Star, kwa kumalizia, unawaambia nini watu wa Nanyenje Manga wanaokutazama pale kupitia Mtwara Online?
Ndio. Oh, Nanyenje Manga, na mtafuteni kiwanja. Tafuteni Mtwara, nimependa sana.
Nataka uhamie kusini.
Niamie.
Utaweza Makonde?
Hilo ndio kubwa.
Utaweza Makonde?
Ah, achidachi. Danga che. Madengo mtima. Ah, takuja tu.
Mimi nashukuru sana na imani wamefurahi sana kukuona.
Asanteni sana, karibuni katika ziara ya mama, tuungane kwa pamoja, tusiofahamiana karibuni, tusalimiane, tukumbukane enzi tuje tupate burudani kama nilivyosema hapo, masapta sapta manju mati nini, zumbukuku itakuwepo na Tanga na njia, mnaikumbuka ile?
Tuje tupate burudani pale, cheze zumbukuku.
Na Tanga na njia na Tanga na njia nangaika oh. Karibuni sana.
Shukrani sana Mzee Ally Star.
Asante asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Nanyenje Manga, bila kuwasahau wadhamini wetu wapenzi kabisa wa Macho Credit Company wametuwezesha leo kuwa na nguli wetu wa muziki wa taarabu tangu enzi hizo, mwenyewe anajiita Babu Sharobaro, Mzee Ally Star. Nadhani nimeweza kupata elimu ya kutosha.
Sharo babu.
Nanyenje Manga sio burudani tu, tunaelimishana pia. Na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.